Kuitikia wito wa Mama Samia kuhusu ishu ya kujitolea kuja kuchangia damu ni jambo la busara sana, kwa sababu wakina mama na wagonjwa wengine ambao wenye upungufu wa damu wanahitaji damu, na kama tunavyojua damu haiuzwi, damu inapatikanika kwa uchangiaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili tuweze kuwavusha wakina mama salama, lazima kuwe na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza kikundi hichi kwa kuwezesha kujitolea na kuja kuchangia damu katika kituo chetu cha afya Buza.
Naam, na Watanzania wamekuwa na mioyo migumu sana kuhusiana na swala la kujitolea kuchangia damu. Moja kati ya sababu zinaonekana elimu ni ndogo kwenu kuwapa. Hilo kwako Dokta linakaaje?
Hilo ni kweli ni tatizo la Watanzania.
Ndio.
Ni wengi ambao wanahisi wakitoa damu kuwa mwili wao hautakuwa tena sawa, wakitoa damu wataumwa, kila mara watakuwa wanatakiwa tu waendelee kutoa damu mara kwa mara.
Ndio.
Hapana, hizo ni imani tu potofu.
Ndio.
Lakini ukitoa damu leo sio lazima uendelee kutoa damu, uendelee, uendelee, hapana. Ila unatoa damu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale watu, na unaweza ukatoa tu mara moja na bila madhara yoyote, kwa sababu sisi tunachokifanya kabla hujatoa damu lazima kuna maswali tunakuuliza, lazima tukucheki wingi wako wa damu, lazima kukuuliza yale magonjwa kama unayo, ambayo sisi kama unayo magonjwa hatuwezi tukakutoa wewe damu.
Ndio. Pime. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama umeona kikundi chetu leo cha Kizalendo na Watanzania wengine leo waliojitokeza katika utoaji na uchangiaji wa damu, tumewamisi watu kama 5 6 hivi walikuwa
Ndio. Hawajakidhi vigezo.
hawajakidhi vigezo, kwa hiyo tukabidi tuwaache. Kwa hiyo kama huna vigezo sisi tutakuacha, utashiriki katika zoezi, lakini kama una vigezo tutashukuru kwa sababu utakuwa umetuchangia damu.
Na kwa leo umepita changamoto zipi kwenye zoezi zima la uchangiaji wa damu?
Kwa kweli leo naona zoezi limeenda vizuri, ndio, hakukuwa na ugumu wowote.
Vizuri, ndio. Hakukuwa na ugumu wowote. Naam, na sasa una wito gani au rai gani kwa Watanzania kuhusiana na kujitolea kuchangia damu?
Napenda kutoa wito kwa Watanzania wote na kuwakumbusha kuwa damu haiuzwi, damu haina kiwanda, bali sisi wenyewe ndio tuna uwezo wa kuwasaidia hawa Watanzania wenzetu ambao wanahitaji damu, hasa wakina mama ambao wana ujauzito, kabla na baada ya kujifungua.
Wajawazito.
Changamoto yoyote inaweza ikatokea pale katikati, wakavuja damu kiasi cha kuhitaji damu nyingine kwa ajili ya kuokoa maisha yake na ya watoto wao.
Shukrani zako za pekee unatamani kumwambia nani?
Shukrani zangu za pekee napenda kutoa kwa mratibu wa maabara Temeke wilaya. Napenda pia kumshukuru daktari wetu mganga mkuu wa wilaya Dr. Irene Aule kwa kuweza kufanikisha hili jambo. Pia napenda kumshukuru diwani wetu kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii yetu ya leo, na bila kumsahau Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, tuko ndani ya hospitali ya zahanati ya Buza. Naitwa Temperature Tatino, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Goodbye.